Hi guys, karibuni tena darasani kwetu, na leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kusuka majongoo ya rasta, ama kwa lugha nyingine wengine hii nywele wanaitaga kama mtandao. Inawezekana hii nywele umeshawahi kuiona lakini hufahamu jinsi ambavyo inasukwa. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza jinsi ya kusuka majongoo ama mtandao. Jamani, tutakwenda kuanza kwa kukata mstari kama video yetu inavyoonyesha hapo. Utakata mstari wako. Hakikisha umenyoosha mstari wako vizuri. Mimi napendaga kuanzia video zangu kwenye mstari kwa sababu matokeo mazuri ya nywele yako yoyote ile ambayo unasuka kama msusi inaanzia kwenye mistari. Ndio maana huwa nasisitiza kata mstari wako vizuri, hakikisha umeonyesha vizuri. Ukihitaji nywele ipendeze, upate nywele nzuri, uzuri unaanzia kwenye mstari wako. Baada ya kukata mstari wetu, tutakwenda kuandaa. Kumbuka nywele hii tunasukia tu rasta za kawaida, hizi rasta ambazo zinauzwa 1000 ama 1500 ndio tunausikia hii nywele. Wengine wanaiita majongoo, lakini wengine wanaiita mtandao. Sasa kwa kuanza, tutaanza kukata kipande hapo mbele. Unaona jinsi ambavyo tumekata kipande, then utachukua rasta yako utaiweka nusu kwa nusu. Kwa kuanza kusuka nitasimama kwa mbele, then nitaanza kunyonga. Unaona jinsi ambavyo tunakamata hiyo rasta ni nusu kwa nusu na unachukua kidogo tu. Utaanza kunyonga kwa kutokea, unaanzia kulia, unazunguka kushoto, alafu unarudi tena kulia. Kwa hiyo unapita chini, unatoka kulia unapita chini kutokea upande wa kushoto kuja kulia. Unaona ambavyo tunanyonga, unanyonga taratibu, unazungusha. Kwa hiyo tutaendelea kunyonga. Ukishamaliza utafunga, kisha umenyonga kwa iwe ndefu kidogo kama hapo video yetu inavyoonyesha. Jamani, hii nywele sio ngumu, lakini inahitaji kutumia akili sana. Unaona hapo tulivyomaliza, tunaweka loki sasa. Tunaweka loki ya kwanza, tunaweka loki ya pili. Ukishaweka loki ya pili, tunakuja kukata kipande kingine. Kwa hiyo utakwenda kwa sistimu hiyo, unakata kipande cha pili. Unaona ambavyo tunakata kipande cha pili, unakamata nywele yako vizuri. Sasa ile rasta ya kwanza hatutaitumia tena, unakwenda kuchukua rasta nyingine, utapewa rasta nyingine. Ile ile ya kwanza pale ilipoishia utakwenda kuunga na nywele mpya. Umeona ambavyo tunabana kwa pamoja? Unavibana vyote kwa pamoja, alafu utapewa rasta nyingine pembeni. Yaani tunakuwa tunaongezea kama kwenye yeboyebo, lakini unaongeza kidogo kidogo. Ile unaongeza kwa katika kila kibutu kimoja unapokwenda kunyonga unatumia rasta nyingine, na mtoaji anakupa rasta kidogo kidogo, isiwe nyingi sana, isiwe ndogo sana. Kwa hiyo utakwenda kufanya system ile ile mara ya kwanza. Ile ambayo tulitumia mwanzoni tumeiunganisha na hizo nywele zake. Kwa hiyo utakwenda kuunganisha hivyo. Utanyonga mpaka itakapokuwa ndefu tena. Ukiona urefu unatosha, lazima upitilize urefu kidogo ili ukija kuiweka ijikunje, itengeneze hayo majongoo ambayo tunayaongelea ama huo mtandao. Kwa hiyo utakwenda kwa style hiyo, style ya kuzungusha hivyo tunaitaga lock. Utakwenda kutengeneza hiyo lock, utakuwa una lock mpaka itakapokuwa ndefu kidogo, isiwe ndefu sana, isiwe fupi sana. Na hakikisha unavolock, unaona kidole changu hapo, hivyo vidole viwili na bana vizuri, nywele yangu haijifungui. Kama hapo inatosha, then unafunga, unaweka, unatoa nywele kidogo pembeni, tunaweka, tunazuia hapo kwa kuifunga mara ya kwanza, ama tunaweka lock ya kwanza, tunaweka ya pili ili isiweze kufumuka, then tunaiacha. Hiyo hautaisokotea tena jamani, kuwa makini na hii sehemu. Hiyo tushamalizana nayo, tunaiacha. Tunakwenda kukata kibutu chetu kingine. Tutakapoanza kusuka hicho kibutu kipya, tutatumia tena rasta nyingine tutapewa. Unaona, unakata kibutu chako, then unachukua ile rasta ya zamani ambayo ulimalizia kusuka, unaiunganisha pamoja na hizo nywele. Kama ulisuka kwa urefu ambao tunaongelea, isiwe ndefu isiwe fupi, nywele yako automatic itajikunja. Kwa hiyo hiyo mikunjo inatengenezwa hapo. Unaona nimepewa rasta nyingine, unaiweka hapo. Hiyo ni nyingine nimepewa ambayo nusu yake utaibania upande huu wa kushoto, nusu utaizungushia. Kwa utakwenda kwa staili hiyo na utatengeneza hayo majongoo yako.
Ukitaka isiume majongoo yako, wengi wanaamini kwamba nywele inauma. Ukitaka isiume, anayesuka hakikisha chini hunyongi sana, yani hukamati nywele ukaanza kunyongea chini sana. Ukishaanza tu kunyonga mara ya kwanza, ya pili unaanza kupanda. Yaani usinyonge chini kama tunavyosuka kile kitunguu cha kunyonga kwenye ile nywele yake, kwa sababu itashika sana na itamuuma. Kwa hiyo unanyonga tu mara ya kwanza, ya pili unaanza kupandisha ile loki yako. Kwa hiyo hatua yetu hii tutaenda kuendelea kufanya vile vile ambavyo tumefanya kwenye hii ya kwanza, huo msokoto wa kwanza na msokoto wa pili. Utasokota mpaka iwe ndefu kidogo. Unaona jinsi ambavyo tunapandisha nayo. Hakikisha urefu unapitiliza kidogo. Unaona tunavyoongeza urefu ili ukija ukiiweka nywele yako inajikunja, inajisqueeze, inatengeneza hayo majongoo yako. Hapo tunafunga. Urefu huo unatutosha, tunafunga. Jamani, wakati tunaendelea kusuka, naomba nikusisitize kitu. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yetu, ni mara yako ya kwanza, kwanza hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu, hakikisha umebonyeza hapo sehemu ya button ya subscribe, alafu utabonyeza button ya notification, unaweka iwe on, isiwe off. Ikiwa on itakusaidia sisi tutakapoweka video zetu hapa zikufikie kwa uharaka. Notification utapata kwamba tumeweka video mpya, na sisi kila siku tunaweka video zetu mpya za mafunzo. Tutakufundisha vitu tofauti tofauti vya masuala ya kusuka pamoja na urembo. Kwa wakati tunaendelea kuangalia video yetu ya mafunzo, tutaendelea kusisitizana vile vitu vya muhimu. Na kwa wale ambao wanahitaji mafunzo ya practical kabisa ama mafunzo ya live, sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Ni chuo kabisa, tunatoa mafunzo ya urembo pamoja na ususi. Haya yote unayoyaona hapa tunayafundisha darasani. Kwa hiyo mtu atakayetuhitaji kupata mafunzo yetu practical kabisa, tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Namba zetu za simu ni 0673 23 23 39, 0673 23 23 39. Mafunzo tunayoyatoa ni ya masuala ya urembo, ususi, kufanya makeup aina zote, kupamba maharusi, kusuka mitindo yote, pamoja na kufanya shughuli nyingine zote za saluni. Ada yetu ni shilingi 300,000. Muda wa mafunzo ni miezi 3. Tutakwenda kukufundisha kila kitu unachokiona hapo. Imagine unaona hapa tunafundisha kupitia mtandao. Lakini vipi ukiwa darasani? Mafunzo yetu jamani ni mazuri na ni mafunzo yenye kiwango na ubora. Utakuja hujui, utaondoka unajua. Kwa hiyo tunakukaribisha sana kwa wewe ambaye ungetamani kupata mafunzo haya kwa ukaribu kabisa. Lakini kwa wewe ambaye uko mbali, pia tuna hostel. Kama utahitaji kuja, hostel zipo, mahali pa kukaa kwa watu ambao wanatoka mbali. Lakini kama ratiba hazijakaa vizuri, mipango haijakaa sawa, bado hujachelewa na bado fursa yetu haijakupita. Utaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu hii hii hapa hapa. Kile ambacho Mungu atatubariki kuweza kukifanya, tutaendelea kukiposti hapa kwa kusaidia wale ambao hawataweza kufika darasani kwetu. Kwa hiyo tutakwenda kufundisha kupitia YouTube channel yetu vitu vingi ambavyo pengine unaweza ukawa unajua lakini ukifanye vizuri, lakini kingine inawezekana hujui kabisa, lakini tutakwenda kupitia YouTube channel yetu tutakifundisha hapa. Kwa hiyo itakusaidia wewe ambaye pengine ulitamani kujifunza kitu hujui kabisa, au wewe ambaye uko saluni kwako una ofisi kabisa lakini unatamani kujua baadhi ya misuko lakini huifahamu vizuri. Tutakwenda kukufundisha hapa hapa kupitia channel yetu hii ya YouTube. Kikubwa hakikisha unatufuatilia, hakikisha haupitwi na video zetu. Kila siku tunaweka video mpya. Kwa hiyo hakikisha kila siku unatembelea kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata vitu vingi vipya. Kila siku tutakuwa tuna darasa na mambo ni tofauti tofauti. Tutakuwa tuna dili na vitu vya masuala ya urembo, lakini pia tuna dili na vitu vya masuala ya ususi. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kufuatilia channel yetu. Usisite kutufuatilia, usisite kutuambia kitu ambacho ungependa kukifahamu. Pengine uko ofisini kwako lakini kinakusumbua au kinakupa changamoto. Sio hivyo tu, una changamoto labda ya ngozi, masuala ya ngozi, ulitamani kujua nini utumie kwenye ngozi yako. Una changamoto ya masuala ya nywele, unahitaji ushauri kuhusiana na masuala ya urembo, tunakukaribisha. Namba yetu ya simu kama nilivyoitaja, unaweza ukatutumia message yako WhatsApp ama ukatupigia simu. Jamani, Sisi tunapokea simu yako kwa upendo kabisa, tutakupa maelekezo yote ambayo utayahitaji, wala hatuna shida. Kwa hiyo usipate wasiwasi kabisa kupiga simu yako kwa chochote kile ambacho kinahusiana na masuala ya urembo. Piga simu muda wowote ambao ni wa kazi, tutakwenda kukujibu maswali yako ambayo utakwenda kuuliza. Namba ya simu nafikiri nimeitaja hapo. Haya. Wakati tunaendelea kusuka nywele yetu, tumepeana maelekezo, lakini pia tunaendelea kusuka nywele yetu. Usukaji ni ule ule, kadiri utakavyoenda unaenda unaongeza rasta na huku unaendelea kusuka nywele yako mpaka pale utakapoona rasta yako imekuwa nyingi, ndio nitakuelekeza cha kufanya, tukiwa tunakaribia chini kabisa. Lakini mpaka hapo tulipofika bado tunaongeza rasta vile vile kama ambavyo tulianza mwanzoni. Kwa hiyo utakwenda kusuka nywele yako kwa mfumo huo. Mtandao ama majongoo ya rasta ni nywele ambayo inawasumbua watu wengi sana, ni nywele ambayo wasusi wengi hawasuki kwa jinsi ambavyo usukaji wake inaonekana kama inachanganya, lakini ni kufuata zile hatua tu, inahitaji sheria zake uzifuate. Kikubwa ni kuongeza urefu kama hivyo ili upate ule mkunjo ambao unatakiwa. Ili upate mkunjo lazima utengeneze urefu. Angalia ambavyo tunakwenda kukunja hiyo nywele. Unaona hapo tayari? Ukishamaliza unakata. Hiki ndio kitu ambacho kwa nini nasisitiza sana hapa? Ndio kitu ambacho kinachanganyaga watu kwamba why hii nywele inatokeaje? Mtu anafanya vipi mpaka hii nywele inatokea hivi? Kwa hiyo angalia kwa umakini hii sehemu. Na ndio sehemu ya msingi. Saizi ya kusuka unaweza ukasuka saizi ambayo wewe unapenda. Unaweza ukasuka saizi ndogo ndogo ama unaweza ukasuka saizi kubwa. Sisi hapo tulikuwa tunaisuka tu saizi kubwa. Unaona ambavyo nimebana hiyo nywele? Angalia inavyokunjwa hiyo nywele. Unaipress tu na mkono wako. Umeona ambavyo unaikunja? Unaikunja then unabana vizuri. Unaona? Unaikunja, umeona tunavyoikunja? Hiyo hapo tayari imetokea. Ukishaikunja unapewa rasta yako mpya, unaunganisha kwenye ile nywele. Kwa hakikisha rasta ambazo ulikuwa umetoka kusukia kwenye kipande cha kwanza zinakaa mkono wako wa kushoto, huku unapewa mpya, tunazungusha mpaka pale utakapokuwa na rasta nyingi sasa mkononi, nitakuelekeza cha kufanya zikishazidi wingi. Lakini kuanzia kule mwanzo tulikuwa tukipewa mpya. Unaona ambavyo tunanyonga. Hakikisha roki yako unaweka vizuri. Jamani, siri ya kusuka kitu chochote kizuri, hakikisha una umakini, hakikisha uko smart, hakikisha ni msafi kwenye kazi yako, nywele haziingiliani, unasuka kitu kinapendeza, kina muonekano mzuri. Hizo ndo siri za kusuka na kupata matokeo mazuri. Unaona ambavyo tunafunga. Kwa sasa hivi tunaelekea, tunakaribia mwishoni mwishoni mwa nywele yetu ambayo tunaisuka. Kumbuka tunajifunza leo nywele aina ya mtandao ama majongoo. Majina yote mawili sawa, wengine wanaita mtandao, lakini wengine wanaita majongoo. Na majongoo haya unayasuka kwa rasta. Unaona ambavyo tumetengeneza? Tumetengeneza kwa kutumia rasta. Kwa tutakwenda kufanya zoezi lile, tutakunja nywele yetu, tunainyonga vizuri, tunaendelea kuifunga vizuri. Haya, sasa hapo tumebakisha kama vipande viwili hivi kufika mwisho. Unaona jinsi ambavyo tunaitengeneza. Hiyo tutaikunja, Kama vipande viwili kufika mwisho. Tukishakaribia kule mwishoni na rasta zetu pia zinakuwa zimeongezeka ni nyingi. Kwa hiyo tutachotea zile zile za kwake. Unaona hizo rasta ambazo tunazo hapo? Tutachota na punguza hapo hapo sababu zishakuwa nyingi sasa. Unachota unapunguza upande mmoja. Unaweka upande mmoja. Then hiyo ndio tutakwenda kutumia kusuka. Hatuwezi kuongeza kwa sababu rasta inakuwa nyingi. Unene wetu ushafika size ambayo ni nzuri. Kwa unakunja, unatumia hiyo. Lakini chini tumebakisha kama vipande viwili tu kumaliza nywele yetu. Kwa unakunja, then unasukia ile ile yenyewe hapo itamaliza mpaka mwisho. Kanuni ni ile ile, tutaendelea kufunga. Then tunachukua kipande cha mwisho, tutafanya tena zoezi lile lile. Unachota nywele kidogo ambazo ziko kwenye nywele yako hiyo hiyo, usiongeze nyingine. Unakunja. Hapa sisi tumetumia rasta ndefu ndio maana tuna uwezo wa kufanya hivyo. Unakunja then unasukia. Yes. Na hapo sasa ndio tumemaliza ile nywele yetu, tunatengeneza tu ule mkia. Mkia unaweza kutengeneza kwa urefu ambao unaupenda wewe, kwa jinsi ambavyo utakuja kustyle nyuma. Kama unataka ngata utasokota mkia mrefu, kwa maana utaongezea rasta hapo kwa ajili ya kusokotea mkia wako ambao utakuwa ni design ya lock hivyo hivyo. Kwa utasokota mpaka urefu ambao utauhitaji. Nywele zako zinaishia wapi, unazifunga ama unafanyaje? Wewe mwenyewe ndio utakayeamua kulingana na style ambayo unaiweka. Kumbuka mbele unaweza ukaweka way ama ukaweka vyovyote vile ambavyo unahitaji. Hiyo ndio nywele ambayo jamani niliwaandalia leo. Ni kitu kidogo lakini kizuri ambacho watu wengi huwaga kinawashinda. Tumejifunza kusuka mtandao ama majongoo ya rasta. I hope nitakuwa nimewapa kitu kupitia video hii. Kama una chochote au una feedback yoyote unaweza kututumia hapa kwenye comment. Mimi kwa leo sina mengi zaidi, naenda kuandalia kitu kingine kizuri. Kama nilivyotoka kusema, usikae mbali na chaneli yetu. Kila siku tutakuwa tuna video mpya ambayo itakwenda kukusaidia wewe ambaye ni msusi ama unapenda kufahamu mafunzo ya saloni. Karibuni sana, kwaherini.